Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu inakaribia kwenye chaguzi mbalimbali, na tunapokwenda kwenye hizi chaguzi mbalimbali tunakuwa na mambo mengi. Tuna uchaguzi, tunaanza kesho kutwa serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara, lakini tuna uchaguzi mkuu ambapo mwaka kesho, na leo tuko Novemba, nadhani Novemba 18 leo, si ndio? Tunakaribia kuingia mwaka wa uchaguzi, na tunapoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unakuwa na mambo mbalimbali na maandalizi mbalimbali, likiwemo suala la uandikishaji wa wapiga kura na mambo mengine. Kikubwa hapa nimekuiteni kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunakaa kimya kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho 20 kuelekea 25 kiliaminiwa na Watanzania, kiliaminiwa na Wazanzibari, tukakabidhiwa serikali. Maana yake ni nini? Tukakabidhiwa dhamana ya kuwasimamia Watanzania na Wazanzibari wote. Kwa maana Chama cha Mapinduzi kikihisi ama kikisikia jambo lolote ambalo litasababisha uvunjifu wa amani ama uharibifu wa nchi, hatutoacha kuchukua hatua ya kuzungumza na jamii kama chama cha kisiasa kuna nini. Kwa muda mrefu tulikuwa tunasikia matamshi ya wenzetu wakizungumzia kuelekea kwenye uchaguzi. Walizungumzia masuala ya uandikishaji, wakazungumzia swala ambalo juzi ndo lilishtua zaidi tulipomsikia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa na makamu wa kwanza wa rais akiwashajiisha vijana kwamba mwaka huu ama Faima hakutokuwa na kura ya mapema, na ikitokezea basi wao wako tayari kufa na kuwashajiisha wengine wafe. Sasa kama CCM mwenye dhamana ya nchi hii, kama CCM chama kilichoaminiwa kuhakikisha utulivu wa nchi hii, sisi hatuko tayari kuona na tukakaa kimya maisha ya Mtanzania yote yanapotea. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunaona hakuna sababu ya kupelekea mpaka tukafikia kushajiisha watu wauane. Kwa sababu gani? Labda twende kwenye suala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, suala la kura hii ya mapema. Nyie mnakumbuka ukisoma sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82 ndiyo inazungumzia uwepo wa kura ya mapema. Na kura hii imekuja kwa sababu zake, nitazieleza, nimewahi kueleza nyuma. Labda ukiangalia ile sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 imeelezea tangu mchakato wa uandikishaji. Ukisoma ile sheria sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15. Ibara ile ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji. Ukiangalia kwenye kifungu kidogo A na B na C na D ikaeleza kwamba wakati wa uandikishaji, ibara ya 15, kwamba kila chama wakati wa uandikishaji kitakuwa na mawakala wake wakati wa uandikishaji. Na kila wakala atasimama kwa niaba ya chama, na pale wakala atapokuwa katika zoezi la uandikishaji akiona jambo lolote ambalo haliko vizuri, haliendi sawa, basi kuna utaratibu umewekwa na kila chama inajua. Na bahati nzuri zoezi zima la uandikishaji linakuwa na mawakala wa pande zote mbili. Maana sasa tunazungumza wao mchakato wa kuelekea kwenye wao uchaguzi. Ndio maana ninaanza kukutajieni tangu ibara ya 15 ya uandikishaji. Ukiacha ibara hiyo ambayo imeeleza wazi kwamba kila chama kitawakilishwa na mawakala wake katika uandikishaji. Na bahati nzuri wakala hateuliwi na tume, hateuliwi na CCM. Chama chenyewe ndio kinapeleka mawakala wake kuhakikisha wanasimamia zoezi la uandikishaji vizuri. Ukiacha hilo la uandikishaji, ukisoma sheria hiyo hiyo, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 75. Ibara ya 75 imeelezea mchakato mzima wa upigaji kura. Ikasema kila chama cha siasa kitakuwa na msimamizi wa kura katika kila kituturi.
Na waandishi hapa mnikoti, katika kila kituturi maana yake ni nini? Inawezekana kwenye eneo la kupigia kura mnaweza ikawa kuna vyumba zaidi ya vitatu vinne. Sheria imesema kila kituturi kutakuwa na wakala, na bahati nzuri kwenye kituturi kuna kuweko na msimamizi wa tume, kuna kuwa na mawakala wa vyama vyote vilivyoshiriki, na kuna maobservers pia wanakuwepo. Yote hii sheria imeweka vizuri kuondosha huo utata, tusipelekeane huko tukaenda kumwaga damu za Watanzania na Wazanzibari. Ukiacha hiyo sheria hiyo hiyo namba 4 ya 2018 ibara 75 ikasema baada ya mchakato wa kumalizika wa upigaji wa kura, matokeo yote na kura zote zitahesabiwa kwenye kituo husika, na mfumo wa kuhesabu kura uko wazi kabisa. Na ikasema na matokeo yote yote ya uchaguzi yatabandikwa kwenye kituo hapo hapo. Yale ya urais yatabandikwa pale, lakini yatachukuliwa kwa majumuisho kwenye kituo kikuu cha kujumuisha kura za rais. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo, kura ya kila mgombea, kama diwani, kama mbunge, kama mwakilishi kwa rais, zitajulikana kwenye kituo. Yale majumuisho, kwa sababu kura za urais huwezi ukazitolea maamuzi kwenye kituo kimoja, lakini ubunge, uwakilishi, udiwani pale pale. Tuna haja ya kwenda kuwafanya watu wa mwage damu wauawe. Na bahati nzuri kila mgombea, kila chama kinakuwa na wakala wake pale, ambapo anajaza fomu ya matokeo, tumemaliza. Lakini sheria hiyo hiyo hapa, hiyo hiyo ibara ya 75 ikasema matokeo ya wabunge, wawakilishi, madiwani yatatangazwa hapo hapo na kupewa certificate zao. Tunafahamiana? Sasa nashangaa kusikia wenzetu wanakuja na mvitisho na nini na nini, lakini ukiacha hiyo, kwa maana hiyo hii sheria imeelezea kila kitu. Twende sasa sheria hiyo namba 4, ibara sasa sheria namba 4 ya mwaka 2018, hiyo ibara ya 82 kifungu hicho kilisema, na hii ndugu waandishi, lilitokana na mimi ninayo clips, ninaweza nikakutumieni. Mmoja kiongozi mkuu wa ACT anatoa maoni yake na wala sina haja kumficha. Sasa hivi waziri wa biashara, mwanasheria wao, nayo nitakupeni, akitoa maoni yake akiunga mkono suala uwepo kura ili kuondoa mtafaruku. Hii ibara ya 82 imekuja kwa sababu gani? Kama mtakumbuka, mara nyingi kulitokea kunakuwa kunatokezea mkanganyiko na mvutano baina ya mawakala na watumishi wa tume. Kwa mfano, inawezekana mimi nimeomba kazi tume, nikachaguliwa kuwa PO, PA ama mchova wino, whatever nafasi nilopewa, lakini mimi jina langu halisomi kwenye kituo nilichopangiwa. Jina langu linapiga kura linasoma Miembeni. Inatokezea wakati sasa naangalia hali pale kidogo imepungua ya wapiga kura, natoka na madudu yangu ya tume, nakimbilia kwenda kupiga kura kutimiza haki yangu ya kikatiba kwenye kituo changu. Nikifika kule mawakala wananizuia, wanasema wewe ushotoka huko ushapiga kura. Ikaja rai, ili kuondosha haya tufanye nini? Ndio ikaja sasa propose kwamba wale maofisa wa tume pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wao watangulia kupiga kura, wala siku mbili nini utaratibu, tunaweza hata kupiga siku moja kama itatosha. Ile nasema siku mbili kwa sababu ya lile zoezi. Hawa watangulia wapige kura ili siku ile ya kura ya watu wengi hawa wasiwe na sababu tena kutoka pale kwenda kwenye vituo vingine, watulie na walinzi wa usalama siku hiyo wajikite kutunza usalama. Sasa sidhani kama jambo hili lilikuwa baya, na bahati nzuri kwenye hizo kura bado mawakala wapo wa hivyo vyama. Sasa sijajua wenzetu wana nini, na hili ushauri huu ulikuja wakiwemo international observers walipendekeza iwe hivyo, na bahati nzuri kura hizi si sisi Zanzibar wa kwanza, Afrika Kusini wamepiga siku 4, New Zealand wanapiga, Australia wanapiga, nchi chungu mzima wanapiga kutokana na mazingira ya eneo na kuondoa mkanganyiko. Na ndio maana sheria hizi za tume ziko wazi kabisa. Sasa basi, juzi tumeendelea kuwasikia wenzetu wanasema kama itakuwepo kura hii, basi wako tayari wao kufa na kuwashajiisha wengine, jambo ambalo limetushtua. Na uzuri kwa ambalo wa jambo hili kwamba, na lazima ndugu waandishi mfahamu kwamba hii ni sheria imepitishwa na Baraza la Wawakilishi, chombo cha kutunga sheria. Huwezi ukaifuta sheria ya nchi kijenyeji, aidha kwa mikutano ya Kiswandui ama mikutano ya Vuga ama popote. Ni jambo la utaratibu, liandaliwe, upelekwe mswada, na uzuri wenyewe basi anaweza mwakilishi binafsi kuandaa mswada akaupeleka barazani. Serikali inaweza kupeleka bills barazani, wakaiangalia hii sheria, wakaifanyia marekebisho, basi tukaenda huko ilivyo. Na mimi nasema hivi kwa sababu gani? Kwamba CCM hatujawahi sisi kuogopa uchaguzi hata siku moja. Mnakumbuka ni tangu 95 tunashinda mpaka leo, hakukuwa naweza kura mbili, si ndio? Kwa maana hiyo ni watoe hofu wananchi kwamba hili suala la kisheria, si suala la mtu kusema hii watake wasitake taondoka. Inaondokaje? Maana ukisema uiondoe unavunja katiba. Wala Rais Mwinyi hana uwezo wa kuliondoa kama yeye. Ana uwezo kwenda kuliondoa hili, ni Baraza la Wawakilishi, ni muhimili mbali wa kutunga sheria na kufanya amendment ya sheria. Sasa ukimwona mtu mwanasheria tena mbobezi amekuwa paka AG, leo anatoka jambo la kusikitisha, unasema kitu cha kisheria kinaenda kuondolewa. Hivi sisi tukupime kwa mizani gani? Baya zaidi unaenda kuwashajiisha wananchi wavunje sheria, wauawe. Lakini chengine nataka nikwambieni, kwa nini ndugu zetu ACT wanafanya hivyo? Kwa sababu kwanza wanaona kazi nzuri ambayo iliyofanywa na Rais Mwinyi kwa kipindi hichi kwenye maendeleo. Kwa maana hiyo hakuna leo na nyewe mashahidi, hakuna mwanahabari yote asiyeona mabadiliko na maendeleo ambayo serikali ya awamu ya 8 inayofanya, si kwenye sekta ya afya, si kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, si kwenye viwanja vya michezo, si kwenye huduma za umeme, si kwenye maji, si kwenye shule na kila eneo. Leo hakuna utakapopita papali popote usione athari ya kimaendeleo. Sasa wanajua kwamba haya ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Mwinyi tayari wameshapoteza mvuto. Na nyinyi mashahidi mnaona hata huko kisiwa cha Pemba chenye ngome yao, kila siku watu wanabadilika, kila siku kwa makundi kwa makundi wanatoka na kujiunga na CCM. Na hili nataka niwaambie, wala sikudanganyeni wakakwambieni CCM wanafanya drama. Sote sema tunakumbuka Pemba ninayojua mie niloishi, ilikuwa kumuona mwananchi kukamata alama tu ya CCM. Zamani mlikuwa mnaona nyie, leo wanajitokeza wazi wazi, wengine wasoma utenzi wao wakubwa. Na mimi nakupeni taarifa, kuna wengine wawakilishi, kuna wengine wabunge. Mimi kama katibu mwenezi wa nchi hii wameshanifuata, na mimi ninawaambia na wakachunguze, naambia subirini, msije mkapoteza haki zenu, maana mkitoka kwenye wawakilishi na ubunge tabidi akasema tuko tayari kupoteza. Nini kinachowasukuma? Kinachowasukuma kuona sasa mabadiliko na maendeleo ambayo serikali inafanya. Sasa wanatafuta sababu ya kuchomoka kwenye uchaguzi, kutafuta huruma, kwa sababu wanajua wanakwenda kushuhudia anguko ambalo halijapata kutokea. Lakini jengine, hofu yao, unajua hichi chama sasa hivi watu wale walikuwa na kisapoti kutoa fedha zao wamesita, wanataka kutumia kama walivyofanya mara hii. Nyie mnakumbuka moja kati ya maelezo yao mingi walikuwa wanasema kwenye makubaliano, walisema wale walioathirika na matokeo ya uchaguzi walipofidia, si ndio? Kwa busara za mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano alitoa kifuta machozi kuwapa wale watu. Nyie mnashuhudia kilichotokezea nini?
Hicho ambacho walichopewa hao wahusika wenyewe hawakuwafikishia, wakatumia katika kuendesha chama chao baada ya kuwapa wahanga. Mkitaka clips za walalamikaji zipo, sisi tunaambia hilo sio la kwetu, hilo limefanywa na mwenyekiti. Sawa, nyinyi kama mlioathirika, watu wenu hawakupewa, washapewa. Kwa maana hiyo wanatafuta sababu za kuwatia tena Wazanzibari kwenye machafuko, waumie, wauawe, alafu wazunguke tena waseme wamelipwa fidia. Ni jambo la hatari sana kutumia nafsi ya mtu ili wewe unufaike kwa jambo lolote. Nini tunachokisema? Na ndio maana tunasema kama Chama cha Mapinduzi ambacho tunaisimamia serikali hii, tutahakikisha ya kwamba Watanzania wote na Wazanzibari wote wanabaki salama. Serikali haikwenda likizo, tunakwenda kwenye uchaguzi. Niyo vyama vya kisiasa, vyombo vya ulinzi na usalama vimeapa kulinda usalama wa wananchi na mali zao. Indhari yangu mara hii tutaanza nao mapema, wao viongozi wao, na kwa kweli hakutakuwa na msalie mtume. CCM hatutoridhia mikono ya nchi hii kujaa damu eti kwa utashi tu wa kisiasa. Lakini la mwisho, hata mgombea wao ameshajipima, amepoteza mvuto. Kwa nini? Ukimlinganisha mgombea ambaye anatarajiwa wa CCM ana sifa zaidi ya milioni. Kwanza, Dr. Mwinyi ana uzoefu mkubwa ndani ya chama chake. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 15. Amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa zaidi ya miaka 20. Maana yake ni nini? Hicho chama chenyewe anakijua, mifumo anakijua. Sasa mtizameni huyo wa huko kwao, hata miaka 3 hana kwenye hicho chama, alafu anakuja kutaka kuja kugombea, kusimama na chama ambacho mgombea wake ana experience. Lakini ukiacha hivyo tu, mgombea wa CCM ubora wake amekuwa waziri, kwa maana member of cabinet kwa zaidi ya miaka 20. Wizara ya Ulinzi tu Dr. Mwinyi amekaa miaka 11. Hakuna waziri huyo mpaka leo aliyotokezea Tanzania. Na kama ninasema uongo msuteni. Kwa maana Dr. Mwinyi ana experience ya kuongoza nchi kwa upeo mkubwa sana. Chama anakijua, ameishi miaka mingi, serikalini amekaa miaka mingi sana. Na ndio maana ukaona Dr. Mwinyi yeye hapigi maneno, anahimiza amani na utulivu. Anajua kwamba Wazanzibari na Watanzania wanachohitaji amani na utulivu. Siasa na mchakato wa uchaguzi tusiwapeleke Wazanzibari na Watanzania kwenye machafuko. Uchaguzi uko wazi, sheria ziko wazi. Kama wewe husubiri kufuata taratibu, basi sawa, si tuwaombe. Na nichukue fursa hii kuomba wananchi wapuuze na viongozi wao. Nyinyi mna familia zenu, mna wazee wenu vijana, mna future yenu. Msikubali mkatolewa kafara kwa maslahi ya mtu wachache, na hayo maslahi hawezi kuyapata. Na mimi siku zote nasema kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Dr. Mwinyi, CCM hatuna mashaka na ushindi wa zaidi ya 85%. Hiyo ni uhakika, do or die, na kama itakuwa vingine vyovyote njooni hapa Munsutu. Na si uchawi, kazi ambayo aliyofanya Dr. Mwinyi kila mtu anaiona, kila mtu anaishuhudia, maslahi ya kila pahala yameboreshwa. Kwa maana kikubwa tuliitana hapa kuwaonya wenzetu waache matamshi ya kutaka kuvunja amani. Taratibu za kiuchaguzi zipo, na kama wanahisi hii sheria haiko sawa, tunazungumza siku zote, milango iko wazi, serikali sikivu ipo, waendelee kuzungumza. Sisi Chama cha Mapinduzi milango yetu iko wazi, na ndio maana maamuzi ya chama chetu tuliyofanya kule Butiama kuruhusu Zanzibar kuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, hatukufanya kwa bahati mbaya. Tuliona hawa ni wenzetu, wana mchango, basi kama kuna jambo waje kwa njia za amani kuliko kutaka kuwatumia wananchi kuwatoa kafara kwa maslahi yao. Narejea tena, ndugu waandishi, kama msemaji wa chama hichi hapa Zanzibar, CCM pamoja na serikali yake hatutomvumilia yoyote wala hatutoheshimu cheo cha mtu yoyote, tukihakikisha kwamba anataka kuhatarisha uvunjifu wa amani na kumwaga damu za Wazanzibari na Watanzania pasipo na sababu ya msingi ambalo yeye mwenyewe anajua jambo hili la kikatiba na la kisheria.
Wangelikuwa hawaitaki sheria hii, wangelikwenda barazani, wasingesusia baraza, leo isingekuwepo hapa kama walioipinga. Huwezi ukakiondosha chombo ambacho cha kikatiba na sheria ndicho kilichoweka sheria hii namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82. Chombo pekee, na sisitiza tena, si Dr. Mwinyi, si Othman Masoud, sio CCM, si ACT, ni baraza la wawakilishi ndio waliopewa mamlaka hayo ya kurekebisha sheria kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana. Sasa kama mna maelezo ama masuala, karibuni sana. Jesse rafiki yangu kazungumzia kwamba msimamo wa chama mpo tayari na nini?
Yaani nyie mko kwenye mabadiliko hayo. Kwa mfano wenyewe wanasema ni siku mbili, nyie mnaja kwenye siku moja. Mmesema sheria hii mko tayari kwenye msimamo wa chama?
Okay. Yaani ikitokezea labda kama sheria imebadilishwa, si ndio? Kwanza labda mimi nikwambieni kwamba CCM ni chama ambacho kikongwe sana na chama ambacho kina wafuasi wengi. Labda nikupeni namba ndogo tu kisayansi kabisa, alafu nyinyi mtafanya wenyewe hesabu. CCM hapa Zanzibar tuna matawi 454. Ukifanya roughly tu kila tawi moja tuna wanachama 1000, tuna wanachama zaidi ya 3000 kila tawi. Ukifanya hesabu ndogo tu tayari hapo tuna kura ama tuna wanachama ambao tukipigia kura CCM zaidi ya 400,000. Na Tume ya Uchaguzi haijawahi kuwa na wapiga kura uchaguzi uliopita waliopiga kura 500,000. Sawa, walikwenda kwenye 480,000 kidogo. Kwa maana automatically CCM mtajio wanachama wake tu tayari tuna 400,000. Kwa tusio moja tu kuwahimiza tu, na sasa mpango wetu hatuna mwanachama atakuwa haendi kupiga kura. Automatically hapo kama unapiga uchaguzi kwa idadi hiyo tu, kwa mujibu wa ratio ya tume ya uchaguzi, kaangalieni hata mkigogo mtaona uchaguzi uliomalizika waliojiandikisha walikuwa kama 600,000, lakini walipiga kura kama 400,000 na kidogo tu. Automatically na asilimia ngapi hapo? 60, 70%. Mbali wapenzi, mbali washabiki wanaompenda Comrade Mbeto tu aendelee kuwa mwenezi wa CCM ishirini. Wengine wataenda kupiga kura kwa sababu tunampenda Mbeto tu, wengine sasa tunampenda Dr. Dimwa tu, wengine tunampenda Dr. Mwinyi tu. Sasa mbali wa leo wapambe wetu tu wanaojaliza hapo kura ngapi hizo? Kwa maneno ndio maana tunasema CCM kushinda kwetu lazima, na tunaposema CCM kushinda lazima, ibara ya 5 fasili ndogo ya kwanza, si kama kwa njia nyingine. Tayari hesabu hizo nakupeni ni waandishi na matawi hayo gogo katika simu yako utayaona, na kuna na matawi zaidi ya hapo. Lakini la pili ukazungumza kwamba
Msimamo hujatupa. Msimamo wenu ni nini?
ikibadilishwa sheria,
Kabla yani nyinyi msimamo wenu yani ni uchaguzi wa kura mapema au?
Mko tayari kwamba sheria hii
sisi msimamo wetu kushiriki uchaguzi, atakavyoanguka ndivyo atakavyochinjwa. Kwa maana sisi hatuna mjadala wa kususia uchaguzi bwana. Sisi ikiwa kura ya siku moja kama zamani, kwani sisi tangu 95 tunawapiga au? Kwa maana hiyo iwe kura ya mapema, iwe kura ya mapema, huu mziki kama kawaida. Ndio maana nikakwambia nilipokutajieni namba ya kura, automatically sisi hawa watu wanataka kutengeneza attention. Kama labda CCM tunaogopa sio kura ya siku moja. Hapana, sisi tunaheshimu katiba na sheria tu. Na ndio maana sisi Jess na waandishi wa habari, sisi tuko tayari hata kura ya nusu siku. Ile nusu siku sisi tuko tayari sisi, wala hatuna shida. Lakini sisi kama sisi tunaheshimu katiba ya nchi na sheria, hatuwezi tukakiingilia chombo cha kisheria. Wao watafuta utaratibu wa convince mamlaka ipeleke baraza la wawakilishi iseme tunarudi kama kawaida, basi mtatuona tuna trot. Na wakati wenyewe enezi sisi watoto wa mjini bwana, watu waambie tunashindwa wapi sisi. Kwa maneno nataka nikwambieni kwamba sisi CCM msimamo wetu, mbuzi atakapokuja kwa mganga atachinjwa na watu watapiga supu tu, wala sisi hatuna hofu na kitu hicho. Lakini jengine
Ya pili ilikuwa Msimamo vipi kwa wenyewe kama wakiendelea kwamba ibaki siku hiyo hiyo, lakini nyie yani kwamba ikiendelea kuwa ni siku moja, siku mbili.
Afu wao
Sasa sasa ndio tushakujibu. Kwa maana sisi sio watungaji wa sheria. Sheria ikibadilishwa sie tuko. Siku moja tupo, siku mbili sie tupo. Na hapa lazima nikufahamisheni ndugu waandishi kwamba nchi hii na vyama vya upinzani zaidi ya 16. Ushafahamu? Tuna vyama zaidi ya 16 kwa wao tu hawajaingia. Na nyie si mfano mlioona kuna kipindi swali susa kina Juma Ali Atibu swali kwema bwana Karamba Dume, au sio? Kina Said Sudi swali kuwa. Kwa maana kwanza lazima na nyinyi waandishi na mtoe taaluma kwamba nchi hii haiongozwi na CCM tu na ACT na Chadema. Tuna vyama TLP, sawa, tuna Chauma, tuna Demokrasia Makini, tuna cha wakulima sijui ada Tadea, tuna vyama vingi na vyote vinashiriki kwenye uchaguzi. Kwani nyewe nikuulizeni hapa, kwani uchaguzi mdogo swali susia kwa hani? Vyama vingi hapa vilishiriki pale. Nadhani hilo jawabu unalo. Wakiamua kukaa pembeni basi sisi tutakwenda na watakao kuwepo bwana. Kwa maana hiyo isifikirie kwamba ACT ikisema haingii labda uchaguzi nchi yao utakuwa haufanyiki. Uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Kila baada ya miaka mitano lazima tufanye uchaguzi. Jibu lako, sheria ikibaki kama kawaida, sie tumo. Ikibadilishwa, sie tumo. Sisi CCM ni watu wapevu, tumepevuka, tunaheshimu matakwa ya kisheria. Hili jambo limewekwa kwa sheria na huko nyuma lilikuwa halipo. Kwa maana sie tumo tu. Ushauri gani mimi nawapa? Ushauri tuwape kwamba kwanza wenzetu wajue kwamba hivi vyama vyetu ni vitu vya kupita tu, sawa? Kwa mfano CCM ilikuwa haipo miaka 47 iliyopita nyuma, si ndio? Tulikuwa na ASP iko wapi? Lakini Zanzibar ipo, si ndio? Kwa maana tusifike pahala tukaiharibu nchi yetu eti kwa utashi wa vyama vyetu, sawa? Kulikuwa na ASP hapa makwambieni. Huko nyuma nyewe hamjui wengine. Tulikuwa na vyama vikubwa vina nguvu kuliko hata ACT. Wanajua kulikuwa kuna ZNP hapa, kulikuwa na ZPPP hapa, kulikuwa kuna Muslim Association hapa. ACT afike hata robo na watu. Kulikuwa kuna watu wazito hapa, kina Al Muslim Barwan, nyumba yake ilikuwa ile pale, ofisi ya foreigner sasa hivi ile. Ifunzeni historia. Hivi vyama vilikuwa vikubwa na viko wapi leo? Lakini Wazanzibari bado, nchi yetu bado ipo. Kwa maana hiyo, na washauri wenzetu kwamba kama wanahisi hii sheria ina matatizo, wafate taratibu, wakae na mamlaka, waishauri vizuri serikali, wakae na wadau. Basi ikiona kweli hii sheria tuiondoe kwa sasa, zile changamoto ambazo zilijitokeza kwa wakati ule ikapendekezwa sheria hii, sasa hivi zimeondoka, hakutokuwa tena na uzuiaji wa watu kwenda wakitaka kwenda kupiga kura, ama labda kuna sheria za tume zikibadilishwa zikisema kama msimamizi wa kituo atapiga kura zake pale pale zote, kuna haja gani kuwa na sheria hii, si ndio? Lakini wafate taratibu zilizokuwepo, itaondoka tu. Lakini kutishia watu, kusimama kwamba jambo pasipo na utaratibu, mimi na ushauri wenzangu wa kimaslahi mbele ya nchi yetu, hakuna jambo ambalo halizungumziki. Sio CCM kuzungumza ndio kawaida yetu. Juzi mmemsikia katibu mkuu wa chama Comrade Dr. Emmanuel John Nchimbi, sawa, alizungumza swala la rufaa zile kuwaengua, akasema ya nini, warejesheni watu wakagombee, si ndio? Na leo alhamdulillah kila mtu anakwenda. Ile ndo akili kubwa ya CCM, kwamba CCM haijapata wala haitaki kubebwa kwenye uchaguzi, inasimama kwa muscles zake wenyewe. Hilo na washauri wenzangu wafate taratibu za kimazungumzo, na tuna vikosi kazi, tuna 4R za mama, wazungumze. Jambo likija likipitishwa na baraza la wawakilishi, sisi tuko tayari kushiriki kwa hali zote, lakini si kutishia kumwaga damu za Wazanzibari. Lakini la mwisho, kuhama, si ndio? Makundi yale. Mimi nadhani nilizungumza wakati nazungumza address yangu. Bahati nzuri sote hapa Pemba tunaijua. Kuna mtu ajui Pemba hapa? Hakuna eh? Hivi nikuulizeni nyie, Pemba mnaikumbuka nyie, kulikuwa kuna mtu anaweza akathubutu? Leo wanachama kwa wakati mmoja zaidi ya 2000 pale Gombani, hamkuwaona nyie? Alafu wengine unasema kadi fake. Hivi mtu msoma utenzi wao, nani asomjua yule dada hapa? Yule mama alikuwa ngome anaendesha ngome, ni hamumjui pale? Watu wale watu maarufu. Hii bwana mwiba umewakaa. Na chengine nataka niwaambie wenzetu. Mimi naambia Pemba tutaenda kuimaliza yote. Kesho kutwa nakwenda tena Pemba. Na ziara yangu na ziara makamu wa pili abaki mtu. Mimi hapa na orodha ya wanachama zaidi ya 1000. Na mkitaka labda si drama, nikuonesheni hapa na kamera zichukue ujumbe uliokuja hapa. Nikuonesheni. Sawa? Nitakuonesheni hizi hapa ipo. Njoo uone kama unataka ujiridhishe. Hii hapa. Shafahamu. Wanaomba mwenezi unakuja lini? Nini kilichowapelekea? Unajua zamani kulikuwa na siasa za chuki, kubagua. Rais Mwinyi ameziondoa. Na Rais Mwinyi amefanya nini? Amesikiliza changamoto ni nini? Maendeleo. Leo mji wa Kikwajuni unajengwa ule, si ndio? Na pale Mfikio unajengwa. Leo Pemba bandari zake kubwa zote zinajengwa tena kwa wakati mmoja. Sasa hivi serikali inasubiri malizike tu bandari ya Shumba mjini ile, tuifunge bandari ya Wete, tujenge, itakuwa multi purpose port kama inayojengwa hapa Bumbwini Mangapwani. Barabara kila kona, uwanja wa ndege wa kisasa unajengwa Pemba, na Disemba hii, Novemba hii mwishoni, Disemba mwanzoni unaanza uwanja kujengwa, ambayo ndege lolote unalijua wewe litatoa Pemba. Kipi kilichokuwa Pemba Unguja kipo Pemba hakipo. Gombani mmemsikia juzi hapa alikuwa anapiga makelele. Maskini rafiki yangu Alisali Alberto hata hajui. Maana mimi rafiki yangu sana yule. Mwana michezo, mwana habari nguli. Leo unahoji rais kufanyia marekebisho makubwa uwanja wa Gombani. Rais amesema nini? Uwanja huu ufunike kama wa amani. Uwekewe viti, utengezwe VIP, uwekewe wanaita nini ile? Uwekewe na nini? Parking. Uwekewe na uzio. Sawa, uwekewe na wanaita sound system ya uwanja. Ujengewe zile dressing room uwe vya kisasa. Hilo baya kuwafanyia Pemba. Hati mtu anakuja kuzungumza wakati hivi vitu kwa mkandarasi wa mwanzo vilikuwa havimo, na watizame. Sasa huyo ndio Dr. Mwinyi. Sasa ndio maana kwa haya wananchi wa Pemba hawana sababu. Leo mwananchi wa Pemba mfano kule Makangale alikuwa kuona gorofa ni hadimu, angalieni magorofa. Dr. Mwinyi kajenga skuli za kisasa mpaka Kojani kisiwani. Sasa watu wanayaona, ndio maana hawana sababu kubaki kwenye upinzani. Lakini jengine, Wapemba wanaona yale majimbo ambayo CCM wana mbunge na mwakilishi, jinsi maendeleo yanapokuwa haraka. Mmemwona Chande, mfano namtolea Chande. Mmemwona Salimu Wagando, kina Dedi, mmeona majimbo jinsi yalivyobadilika kwa maendeleo. Kwa maana sasa wananchi wa Pemba wenyewe, hivi nani anaweza kuchukua kundi zima la Pemba? Au tukachapisha kadi? Au wengine wanasema oh, sisi kadi zile si zetu sasa hivi, tuna electronic. Hiyo CCM yenye serikali bado hatujakuwa na uwezo, kila mtu kwa na kadi electronic, wao uwezo wanaopata wapi? Wanatafuta ile lugha tu kutaka kuwaaminisha watu, lakini kwa kweli wako hali mbaya. Na mimi nimekwambieni hapa, kuna viongozi kubwa kesho kutwa ninakwenda tena, hili nazungumza hadharani. Tuna ziara makamu wa pili kesho kutwa, tunakwenda kuzoa kijiji kizima. Na kama uongo, subiri nitafute uwezo, nitakuchukueni endishi nyote nyie mkashuhudie, mwende Pemba, yaani bado nyote nitakubebeni mkaone hiyo.
Wakati wa Rais Kikwete anaingia, Rais Karume anamaliza muda wake. Tukazungumza kwenye halmashauri kwa taifa, tukakubaliana kwa Zanzibar tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Kama tumekubaliana tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, tukasema basi. Bahati nzuri tukaja hapa tukawa na kura za maoni, ikafanyika mabadiliko ya 10, si ndio, ya katiba ya Zanzibar. Na mabadiliko ya 10 yakaweka vizuri kabisa. Chama kitachoongoza kwa kura kitatoa rais na makamu wa pili, na makamu wa pili ndio atakuwa mtendaji mkuu wa serikali, si ndio? Makamu wa kwanza atakuwa mshauri wa rais na atapangiwa kazi kwa mujibu wa rais atakavyoona. Uwiano wa mawaziri utatokana na viti vya uwakilishi watakapopata. Mambo mazuri na anakwenda. Na hapa natamka, CCM tunaamini uwepo wa GNU ndio kuwepo kwa Zanzibar salama. Kwa maana kama Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono kuwepo serikali moja ya kitaifa ili kupata mawazo ya wenzetu. Hii nchi yetu sote sisi hatuna uchoyo, lakini tuheshimu ile katiba na ule mgawanyo uliokuwekwa. Leo nataka kwenda kumwambia rais mpaka share akupe. Haya ni mamlaka yamewekwa kwa rais. Sasa simama pale ambapo sheria imekuweka yale majukumu yako, na ukitaka jambo, ukitaka kwenda kumshauri mfalme, msifu kwanza. Leo unataka rais akupe vitu unavyovitaka wewe, asubuhi yako unatoka kumtukana, unakaa na vijana wako, kesho unakwenda kwa rais akupe. Hata wewe nitakupa mie? Hakuna mtu huyo. Kwa maana hiyo mimi naomba wenzetu watumie nafasi nzuri kuwepo kwenye GNU, kukaa vizuri na Mheshimiwa Rais kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa maana hiyo GNU tunaamini ndo suluhisho pekee la matatizo ya Zanzibar. Kwa maana hiyo Chama cha Mapinduzi, kauli yetu na kauli ya CCM ndio hii. Sisi tunaunga mkono uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tuheshimu taratibu na sheria zile zilizowekwa katika kuendesha serikali hiyo. La mwisho, tunazima zote, tunaasha kijani. Unajua uzuri wa ubunifu wa CCM. CCM tuna ubunifu. Ile ni mziki wa watoto tu vijana wa CCM. Mmeona shughuli yao sio ndogo. Bali chama chengine, sisi tuna jumuiya ngapi? 3. Mliona pale UWT walifanya na mvua, mlikuwepo eh? Mnazi mmoja hapajatosha pale. Mmeona vijana Gombani, mmeona vijana Amani, mmeona wazazi kule Verde. Hizi ni jumuiya tu za chama. Katizama kwa wenzetu, kama utapata hatu 20 tu. Nakupeni challenge hii. Katizameni zima, tunazima zote tunawasha kijani ama kijana na kijani, kalinganishe na wao vijana wao. Wanakwenda pale holi la maji wanaingia watu watano tu na halijai. Sisi tunafurika uwanja yote. Hiyo ndio CCM. Sasa halafu utakuja kuhoji ushindi wa CCM wewe. Hizo ni nini? Jumuiya. Sasa kwa maneno nataka nikwambieni, swala la kijana na kijani ni mambo ambayo utaratibu wa jumuiya zetu zinafanya kutoka kuleta hamasa. Lakini nimalizie, ni waombe Watanzania tuendelee kudumisha amani, lakini nitumie kikao hichi kwanza kutoa pole kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Mmesikia juzi mkoa wetu wa Dar es Salaam umepata pigo kwa kuangukiwa au kudondoka gorofa lile. Tuwatakie pole Watanzania wenzetu waliojeruhiwa, lakini tuwaombee Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu waliotangulia kwenye ajali ile peponi, na tunampa pole sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba ule, msiba wetu sote, na Mungu atupe moyo wa subira ili kuwaombea wenzetu na wale ambao majeruhi wapone haraka, na wale bado wapo chini ya vifusi, bado tunasikia wengine wazima wanapo glucose, basi tuombee vikosi vyetu vya ulinzi na usalama viendelee kuwaokoa ndugu zetu ili tuje kushirikiana nao katika ujenzi wa taifa letu. Asante sana. Kama kuna swala jingine, haya nimemaliza.